Kila mmoja ana mpenzi wake, ama na kipenzi au rafiki au mtu ambaye unampenda sana, mnapendana. Hivyo hivyo katika viungo vya mwili kuna vitu ambavyo vinapenda kwa ajili ya manufaa ya mwili ya kazi zake. Sasa katika video hii nitazungumzia rafiki kipenzi wa ini. Rafiki yangu, usifikirie ini kiungo ambacho ni kidogo ambacho hakina kazi kubwa sana mwilini. Ini lina kazi nyingi sana kiasi kwamba kama ini likisimama, hakika kifo ni hakika. Kwa sababu ini ndio linahusika na kusawazisha kiwango cha sukari mwilini. Ini linahusika na kusawazisha kiwango cha mafuta mwilini. Ini linahusika na kuua vijidudu mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa. Ini linafanya kazi nyingi kutengeneza homoni na kutengeneza protini mbalimbali. Ini lina kazi nyingi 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 sana. Kwa hivyo endapo kama ini lako litapata shida, kwa maana ya kwamba likaugua, ni hakika kwamba viungo vingi vya mwili kuanzia moyo, figo pia vinaweza vikapata shida. Kwa hiyo maana yake utakuwa umetengeneza mlolongo mrefu wa matatizo ambayo yatakugharimu kiasi kikubwa sana cha pesa kuweza kuyatibu kwa sababu tu ini limepata shida. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho kikitumia au ni kitu gani ambacho kikifanya kitasaidia ini lako kuweza kuwa na afya njema na kufanya kazi vizuri sana. Kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kimekusaidia kuweza kuokoa mamilioni ya pesa, lakini kimekusaidia pia kuweza kuondokana na adha ya kupata magonjwa ambayo huenda wakati fulani yanakutatiza. Kwa sababu kuna watu ambao kwa mfano hasa wanawake au wadada ambao wanapenda sana kujipodoa. Ni kitu ambacho ni cha kawaida, wanapenda sana kujipodoa. Na hivyo wanakuwa wakitumia mafuta mengi sana, mikorogo ya kila rangi na kila thamani, lakini nakuta bado kwa wengine inadunda, yani mtu anaonekana vile vile kama tofali lililofubaa. Umeona? Kwa sababu gani? Ni kwamba ngozi ni kiungo pia. Lakini ufanisi au ung'avu wa ngozi unategemea sana ini. Kama ini liko vibaya, hakika nakwambia utatumia mikorogo yote yote ambayo inapatikana duniani, lakini ngozi yako itabaki imesinyaa na haina hata uangavu wowote. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza kukitumia kwa ajili ya ufanisi wa ini lako ni limao. Limao ni tunda ambalo linapatikana tu katika maeneo karibu yote. Sidhani kama kuna eneo ambalo hakuna limao. Lakini limao lina faida nyingi sana ambazo wengi huwa tunazipuuza, labda huenda kwa sababu hatufahamu. Limao lina zaidi ya virutubisho 21 ndani yake. Hivyo ni vile ambavyo vimeshathibitishwa na sayansi, lakini kuna vingine ambavyo vipo zaidi ambavyo bado havijathibitishwa. Lakini kutokuthibitishwa haina maana kwamba havipo. Vipo vingi sana. Lakini kitu ambacho ni cha pekee sana katika limao ni kwamba limao ina vitamini C mara 30 zaidi ya kiwango cha vitamini C ambacho mtu anakihitaji kwa siku. Yaani kwa mfano ukila limao moja, maana yake ni sawa umekula kiwango cha vitamini C mara 30 zaidi ya kiwango ambacho unatakiwa ukipate kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni faida ambayo ni ya pekee sana. Kwa sababu vitamini C ina faida nyingi nimefundisha hapa, naamini unafahamu au kama ufahamu unaweza kuangalia video zangu. Vitamini C ni muhimu sana. Kwa hiyo vyote vinapata kwenye vitamini C, lakini pia kuna virutubisho vingine ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya utendaji kazi wa mwili ambavyo pia vinapatikana kwenye limao. Lakini faida za limao kwa video hii ni kwamba inafanya kazi kubwa sana kwenye ini. Inafanya kazi kubwa kwenye ini kwa maana gani? Limao lina acid au lina tindikali ambayo tunaita citric acid, ambayo citric acid imeaminika kuwa na uwezo wa kuweza kuua baadhi ya viini vya magonjwa, kwa mfano bakteria, fungus, protozoa na wengine ambao wanaweza wakaliathiri ini. Kwa sababu kwa mfano mtu ambaye anakunywa pombe, pombe ina tabia ya kufungua vile vimatundu au vimatundu katika mfumo wa chakula, kuruhusu vijidudu kuweza kuingia kwenye ini. Kwa hiyo kwa mfano vijidudu hivyo vikiingia kwenye ini vinakwenda kuharibu seli za ini. Na kwa sababu vitaharibu seli za ini, Ni kwamba mtu anaweza akapata magonjwa ya ini, kwa mfano hiyo liver cirrhosis, au akapata magonjwa mengine ambayo yanaweza yakamletea shida sana baadaye. Lakini kwa upande mwingine, sumu ambayo inapatikana kwa pombe pia inakwenda kuongeza hatari ya ini kuweza kuathirika. Kwa hiyo kitu ambacho ni rahisi sana ambacho kimefanyiwa utafiti na Wachina na kuchapishwa kwenye journal yao ambayo inaitwa Biomed Research International, walijaribu kufanya utafiti kwa panya. Kumbuka kwanza kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, panya, mifumo wa panya unafanana sana na mfumo wa binadamu. Yaani namna ini lilivyokaa, ubongo ulivyokaa, mfumo wa damu ulivyokaa inafanana sana. Ndio maana wanasayansi huwa wanapenda kufanyia utafiti kwa panya, kwa sababu kama panya ikifanya kazi, vile vile kwa binadamu itafanya kazi. Kwa hiyo katika utafiti wao waligundua kwamba waliwapa panya pombe nyingi sana. Na kwa kawaida mtu akinywa pombe kunakuwa na enzyme au vimeng'enya fulani ambavyo vinatolewa na ini. Vile vimeng'enya vinaingia kwenye damu. Kwa hiyo manake baada ya wale panya kuweza kupewa ile pombe, vile vimeng'enya vilitolewa kwenye ini na kuingia kwenye damu kama ilivyo kwa binadamu. Lakini baada ya wale panya kuweza kupewa juisi ya limao, vile vimeng'enya vilipotea kwenye damu baada ya muda fulani, kwa maana ya kwamba ini lilirudisha uwezo wake kufanya kazi baada ya muda fulani. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kwamba matumizi ya limao yanasaidia sana kuweza kulisaidia ini kuweza kuondokana na matatizo ambayo yanaweza kutokana na mrundikano wa sumu katika seli zake. Kwa sababu huenda labda haunywi pombe, lakini kuna sumu nyingi sana ambazo zinaingia katika miili yetu kwa kutumia njia tofauti tofauti katika vyakula. Unafahamu mboga za majani zinapotoka. Nikukumbusha tu kidogo, unafahamu nafaka ambazo unatumia zinapotoka. Nakukumbusha kidogo kwa sababu wakati mwingine hata hewa unayovuta, viwanda vinatoa sumu nyingi ambayo kihalisia huwezi ukaikwepa, lakini ndio maana tunafundishana njia rahisi za kuweza kuondokana na masumu hayo ambayo kwa wakati fulani huwezi ukayakwepa. Lazima tunakutana nayo, na hivyo lazima tujifunze njia rahisi ya kuweza kuzitatua. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukatumia limao ili likakuletea faida ambazo ninazisema hapa? Ni namna tu rahisi. Kila siku asubuhi unatakiwa utumie limao moja. Kwa hiyo utachukua limao moja, utakamua ile juisi yake. Ile juisi yake utaiweka kwenye glasi yenye maji, glasi moja ya maji. Kwa hiyo utachanganya ile maji yale na ile glasi ya maji, maji ya limao na maji ya kawaida, alafu utakunywa kila siku asubuhi glasi moja tu. Utakunywa hivyo kwa siku 5, alafu baada ya siku 5 utapumzika kwa siku 2 mpaka 3, alafu tena utaendelea. Ni hivyo tu. Na baada ya kufanya tiba hiyo ni kwamba we mwenyewe utaanza kuona matokeo ambayo sio ya kawaida, ambayo hukuwepo nayo hapo awali. Hata kwa ngozi yako utaanza tu kuona mabadiliko kwamba imeanza kuwa ng'avu. Ni kwamba hautaweza kutumia tena mikorogo mengi ili kung'arisha ngozi yako, kwa sababu tayari mwili wako una uwezo wa kuing'arisha ngozi yako, kwa sababu ndio kazi yake. Na hivyo umeifanya tu kwa namna ambayo ni rahisi zaidi ya kutumia tu limao. Malimao yanapatikana na bei rahisi sana. Kwa hiyo ni sawa na bure hii tiba ambayo ninaielekeza. Lakini sio tu kwamba ukitumia limao utalisaidia ini lako, kwa sababu vitamini C na madini mengine ambayo yanapatikana kwenye limao yanakusaidia hata wewe kuweza kukukinga na kansa, kwa sababu yana hivyo vitamini C ni antioxidant, yani kemikali ambayo inaweza kusaidia mwili kuondokana na kansa. Lakini pia limao inaweza kukusaidia inalisaidia ini kufanya kazi yake vizuri, kwa maana ya kuvunja vunja na kupunguza zile mafuta ambayo ni mabaya, yani low density lipoprotein, ili usiweze kupata kiwango kikubwa sana cha cholesterol kwenye mwili wako, na hivyo kuweza kupata mambo ya uzito mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwa watu ambao wapo katika harakati za kupunguza uzito, matumizi ya limao hasa asubuhi ni muhimu sana. Na kwa upande huo ni kwamba matumizi ambayo ni bora zaidi, kama ukiweza, inaweza ikawa ni vizuri ukitumia yale maji yakiwa ni ya moto au ya uvuguvugu, itakusaidia, itakuwa na manufaa maradufu badala ya kutumia maji ya baridi. Lakini sio kama maji ya baridi ni mabaya, pia unaweza kutumia, haina shida.
Lakini pia limao, matumizi ya limao asubuhi inasaidia sana kusawazisha shinikizo la damu, yani blood pressure. Kuna watu wana matatizo ya mashinikizo la damu, pressure kubwa au mwingine ana pressure ndogo, na vitu vyote hivi vinasababisha kwamba ini tu halifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo ini likifanya kazi vizuri, kwa sababu ini pia linatunza damu kama kazi mojawapo. Kwa hiyo maana yake ini likifanya kazi vizuri pia inaweza kusaidia kusawazisha kiwango cha shinikizo la damu kwenye mwili wako. Ni kitu ambacho ni muhimu sana, unatakiwa ukifanye hivyo, na endapo kama labda kuna sehemu unashindwa, unaweza ukaniandikia comment, nitaijibu. Lakini kitu ambacho nakusisitiza, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu kuna matibabu mengine mengi sana bado hujayafahamu, na kuna njia nyingine nyingi sana ambazo unatakiwa uzijue. Tutafundishana hapo kwenye channel yetu. Subscribe hapo kwenye channel yetu ili tuweze kuwa pamoja, na kila video ambayo nakuwa natoa utaweza kuipata. Mimi ni Dr. Nature, nakutakia kila la heri.